Swali karibu jioni yangu na KAY Mziwanda, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, tupige na story za namna ambavyo ameona mwenendo wa timu yake, lakini kubwa zaidi story ambayo iko mjini ni Pacome Zouzoua amemaliza mkataba wake unaenda ukingoni dhidi ya Young Africans. Lakini kuna story kwamba Simba nao wamefungua mazungumzo na Pacome. Ni kweli wanamhitaji ama ni sehemu ya kuwajambisha watani? Ke, tuko vizuri?
Niambie ndugu yangu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Bwana, kwanza wape pole JKT kwa sababu ni wapinzani wenu, mtakiwa mcheze na mechi, lakini mambo ya Mungu akilipanga lake huwezi kulipangua mwanadamu.
Yes. Pole kwa uongozi mzima na wachezaji ambao wamepata majeraha. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Naamini insha Allah watapona, watarudi kwenye hali zao za kawaida. Yeah.
Mnaelekea Kigoma, mnaenda kucheza na Mashujaa. Unazungumziaje performance ya mchezo wa mwisho wa kikosi chako, lakini pia kuna matumaini yoyote ya mbio za ubingwa kwa namna unavyoona kikosi chako kinavyo perform?
Kwanza kuzungumzia ubingwa kwa muda huu inakuwa ni uongo kwa sababu ligi bado nafikiri hata mzunguko wa kwanza hujaisha. Yes, watu wakikuona unazungumzia ubingwa muda huu unaonekana kama unaukosea heshima mpira wa Tanzania. Yes, kwa hiyo ni swala la muda. At least hata tukibakisha mechi 5, 4 unaweza ukafikiria nani ambaye anaweza kuwa bingwa, lakini kwa wakati huu bado tunahitaji muda, tunahitaji pia kuheshimu mpira. Mpira unataka discipline, usipouheshimu mpira utakuwa unaropoka tu pasipo kujua kipi ni kipi. Kwa hiyo binafsi mimi sitaki kuzungumzia ubingwa kwenye mechi hizi ama kwa muda huu ambao tupo nao, kwa sababu tumecheza mechi 8, nafikiri hii tunaenda kucheza mechi ya 9. Mzunguko wa kwanza ndo kwanza haujamalizika. Unazungumziaje ubingwa safari hii? Lakini kuhusiana na performance ya timu, actually timu yetu inaendelea kutengenezwa na tupo kwenye project ya kutengeneza timu. Of course kiwango cha wachezaji wetu, mchezaji mmoja mmoja kinaendelea kukua. Wachezaji ambao hawapati nafasi wanaendelea kupata nafasi chini ya kocha Fadlu. Ukimwangalia mchezaji kama Ladack Chasambi, mechi kadhaa amekuwa amekosa nafasi ya kucheza, lakini mechi mbili hizi mwalimu amempa nafasi na ameweza kuonyesha kile ambacho hapo nacho. Lakini Steven Mukwala, striker refu kushinda goli, pia amekuwa ni mchezaji ambaye alikuwa mwalimu ampe nafasi, lakini kwenye mechi mbili hizi mwalimu amempa nafasi, hususan mechi ya juzi hakuweza kuscore na ndio mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi sana za magoli, lakini ameweza kuassist huku Chaza huwa akiscore. Kwa hiyo binafsi nafikiri kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kinaendelea kukua, lakini ile ubaya ubwela inaendelea kutengenezeka. Kwa hiyo nafikiri mimi sina makubwa sana ya kuzungumzia kuhusiana na kikosi, kuzungumzia kuhusiana na mwalimu. Unataka kukaa hapa, unataka kukaa huko? Basi kaa hapa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamwachia mwalimu Fadlu nini ambacho anataka kukifanya kwenye timu yake. Kikubwa zaidi ni kuendelea kumpa support. Yes, tunahitaji muda wa kutosha sana kuendelea kuimarisha kikosi, kuitengeneza timu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu project yetu inaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi hatunaga mashaka kabisa. Yeah.
Kocha David amezungumza kuhusiana na ratiba. Amesema ratiba inabana. Mnacheza baada ya siku mbili mnacheza. Hiyo mnaiona sababu pia timu yenu kuikosa ile mwendelezo wa fomu yao?
Nafikiri bodi ya ligi sijui, lakini nafikiri wao wanaona zaidi kuliko sisi. Yes. Kwa hiyo wao ndo wamepanga ratiba hiyo. Back to back. Sisi vijana wetu ni wadogo sana. Yaani vijana wetu hata uwape wacheze, yani hata wacheze leo, kesho, kesho kutwa watacheza tu, kwa sababu ukiangalia age yao ni ndogo. Kwa hiyo binafsi mimi wala sina mashaka na ratiba ya mwalimu, na kwa sababu Simba ina kikosi kipana sana msimu huu, kila anayeingia ni mzuri, anayetoka ni mzuri. Kwa hiyo wala sio swala la kulaumu bodi ya ligi, ni vile tu wachezaji labda wanakosa ile body balance ya kupumzika kidogo, lakini acha tuone. Ya, ratiba ni ngumu kweli, ratiba imebana kweli, lakini kwa umri wa wachezaji wetu hii wala haitupi mashaka, na upana wa kikosi changu wala hainipi mashaka. Unaweza ukaona mechi ambayo tumecheza dhidi ya KMC, amini dhidi ya Namungo, wachezaji wengi walikuwa wako bench.
Mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala anaanzia benchi. Umenielewa vizuri. Valentin Nouma anaingia na anakupa kitu ambacho kiko bora zaidi. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina mashaka kwa sababu na timu nzuri na kikosi kipana na wachezaji ambao wana very quality ambayo wanaweza wakacheza mechi wiki mfululizo bila kuchoka. Yeah.
Kem mnahusishwa kutaka kumsajili mshambuliaji wa Fountain Gate, Mwalimu Suleiman.
Oh.
Ndo top scorer ana goli 6. Ana tuzo 5, mbuzi anatamba naye.
Wewe so kweli bwana. Mwalimu bado. Bado kuja Simba, labda timu nyingine. Bado. Mimi ni mtu ambaye nimeweza kukaa naye kambini. Nilikuwa ni msemaji wake kipindi yuko Fountain Gate ile ya Championship. Yes, mimi ni mchezaji ambaye namkubali sana na appreciate toka yuko Championship. Ni mchezaji mzuri, lakini bado experience na ukomavu bado hajakomaa. Anahitaji muda, watu wasimpe pressure kuendelea kujijenga vizuri. Kwa hiyo binafsi wala sina mashaka naye. Yeah.
Kwa Pacome huku anataka dau kubwa na mshahara mkubwa na usajili na mkataba wake unaenda ukingoni.
Yeah. Ndio.
Simba ni miongoni mwa timu ambayo inatajwa kumhitaji Pacome Zouzoua. Ni kweli kwa namna akimtizama kikosi chenu mnamhitaji Pacome au ndio yeye mnaanza kuinject ubaya ubwela?
Sorry na kitu na post kidogo hapa. Sijui shida ni nini.
Mtandao unasumbua.
Najaribu ku okay.
Unajaribu kuinject ubaya ubwela.
Kazi za watu hizi. Kazi za watu hizi.
Lazima utagi. Ni utaratibu. Si ushaokota?
Sisi tunafanya kazi zenye mikataba alafu tunaheshimiwa sana.
Lakini si ndio ushaokota?
Mimi hawa watu na mkataba nao, yani sifanyi tu kazi kwa kuaminisha watu nafanya kazi na kampuni fulani. Mimi nafanya kazi na mkataba nao, tunalipana vizuri. Yeah, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ndio maana ukawa unaona hapa kazi yangu ni simu yenyewe imejaa sana.
Tafuta simu.
Tanua simu ndugu yangu, nanyanyasika kweli kweli. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo swala Pacome Zouzoua huenda ni kweli, lakini si unajua tunaelekea kwenye dirisha dogo eh? Wachezaji nao wana kawaida ya kutikisa kibiriti. Na mimi ni mshabiki mkubwa wa Pacome Zouzoua. Yes, ni mchezaji mzuri sana. Yaani ukitoa usimba wangu na nini, Pacome ni mchezaji mzuri sana sana. Mimi ni mshabiki wake mkubwa na nishaliongea zaidi ya mara moja. Kwa hiyo akija Simba watakuwa pia wamenifurahisha zaidi. Yeah.
Lakini mnamtaka kweli?
Inawezekana kaka, pochi la tajiri liko wazi. Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ah, basi utaona dirisha dogo si kesho kutwa. Dirisha dogo si kesho kutwa.
Mtatoa hiyo karibuni bilioni 2.
Ah bwana Mo tajiri namba 1 si Afrika, tajiri namba 2, tajiri namba 10 nafikiri barani Afrika, tajiri mdogo kushinda wote. Sio tajiri, ni bilionea yule.
Tajiri hata pia ni tajiri.
Mimi mwenyewe tajiri ila yule bilionea. Matajiri ni wengi ila mabilionea wachache.
Kwa hiyo bilionea kaeka hela kwenye mfuko wa shati.
Pochi liko wazi kaka. Yaani pochi liko wazi kabisa muda wowote.
Kwa hapa Pacome hapa.
Charles Ahoua.
Winga moja.
Hey, dada deki walai. Ah. Yule mtoto yule tulomsajili Kongo yule anautaka kweli kweli yani. Ah. Isha dogo linakuja lini jamani? Hivi mwezi wa kwanza eh? Yule tulomsajili ni nani?
Yule Mkongomani? Mpanzu Elia.
Elia Mpanzu huku Kibu Dennis katikati anacheza Buda mwenyewe pale. Mtu wa maana kabisa.
Pacome Zouzoua.
Simba itakuwa ya hatari. Simba itakuwa balaa hali mzuri. Yaani usiombe ukakutana na Simba hiyo. Simba ya Elia Mpanzu, Simba ya Pacome Zouzoua.
Faisal Salum au
Fei Toto.
kwani bado Feitoto mnamtaka?
Dada deki walai.
Feitoto kwani bado mnamtaka?
Sio tunamtaka Fei mwenyewe anaitaka Simba, sio sisi tunamtaka. Fei mwenyewe anaitaka Simba Sports. Sio sisi tunamtaka. Fei mwenyewe anaitaka Simba Sports Club.
Na Pacome naye mnamtaka au naye anaitaka?
Wewe ungeweza kula ugali na sukari, wewe ungeweza. Wewe ungeweza.
Wewe hali mzuri ungeweza. Ni tuongee tu uhalisia. Wewe ungeweza?
Mimi nisingeweza.
Sukari, eh?
Lakini wakati gani huo?
Eh?
Huo wakati gani ugali na sukari?
Yule mchezaji ana akili kaka. Hata kama wewe usingekubali ugali na sukari bwana. Kachoka. Hata kuja kwenye minyama minyama huko. Na kiukweli nimemchunguza Pacome, ukimwangalia kwa jicho la roho mbaya yule, unaweza kuona na miaka 30. Ila ukimwangalia kwa jicho la upendo, miaka 19 hii hapa kaka.
Eh?
Ukimwangalia jicho la roho mbaya yule unaona mkubwa.
Kumbe anacheza kule lakini mnamtamani.
Sio kama tunamtamani, yeye ndo anatutamani. Yeye ndo anaitamani Simba Sports.
Lakini wananchi watakubali kumwacha aondoke.
Hatujajua, tuangalie dirisha dogo. Si linakuja kaka mwezi wa kwanza tu. Kwani mbali? Mwezi wa kwanza tu.
Ke mmewafanya nini masteka wao?
Kula nyama nyamaza.
Masteka wao mmewafanya nini?
Sisi tena?
Hawafungi.
Dube.
Mechi 7 Mpumelelo hajaingia kwenye kambi.
Dube ni anakimbia kimbia tu huko.
Mmemfanya nini Dube?
Prince Dube lele mwana wa mfalme. Dube amekuwa kama Jobe. Ni anakimbia tu huko. Hamna kitu anafanya. Sasa Dube na yeye anafanya kazi gani? Ni hamna kitu. Yaani ile ni gari la mkaa. Tipu moja shamba, tipu moja garage.
Wanasema akiwaka.
Awake nini moto au? Awake kitu gani? Mechi ya 9 hii, hata hana goli hata la offside.
Lakini Baleke katupia kambani.
Lile goli au patapotea lile. Nipe nikupe. Raha tupate.
Wamebadilisha style ya sasa hivi.
Wanasemaje?
Style yao ni goli moja pointi 3, goli moja pointi 3.
Wabovu bwana. Wabovu bwana. Staili ya kitu gani? Wabovu. Na wao wenyewe wanajijua kwamba sisi ni wabovu. Yaani wao ni wabovu na wanajijua kwamba sisi ni wa.
Hawajafungwa wala hawajafungwa hata goli moja. Hawajapoteza mchezo na hawajafungwa hata goli moja.
Sasa kwa nini wanahaha? Muda wote wanahaha, wanahaha nini?
Sasa wanataka Dube afunge.
Afunge. Si wanacheza leo? Vita ya shangazi na mjomba.
Kwa hiyo kwani nyie leo mpo upande gani?
Bwana, ile vita ya ndugu bwana. Upande mi wa nini? Mimi nipo upande wa Simba tu siku zote.
Kwani itakuwa mtashangaa mkiona Singida anamfunga Yanga?
Shituka kwenye hiyo ndoto. Shituka. Amfunge Yanga vipi bwana wewe?
Kwa Singida hawezi kumfunga Yanga.
Mtoto wa mjomba na shangazi yani.
Kwa namna moja ama nyingine inawakera kuona GSM anadhamini timu 7, timu 8 kwenye ligi kuu.
Of course inatukera kwa sababu sio utaratibu. Kuna vitu haviko sawa kwenye ligi yetu. Yes, kwa hiyo sio utaratibu. Yeah.
Kwa hamtaki GSM, kwa GSM abaki na timu moja.
Kama wao bodi ya ligi wanaona ni sawa, it's okay. Lakini kwenye kiuhalisia kabisa kuna vitu haviko sawa kabisa yani. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea, mimi ya kwangu macho tu. Lakini ni kitu ambacho hatukipendi, kinatukera, kinatuudhi. Hiyo
Unaunga mkono wale wazee wawapelekee watu sanda.
100%. Hawaanze na Kayoko.
Mpira si fair play.
Sio kwa Kayoko. Sio kwa Kayoko.
Kwa hiyo ina maana mnatoka kwenye mpira sasa mnaenda kupelekeana sanda.
Kwa nini mimi ndo nimesema si ni wazee wameniambia nawaunga mkono au unakuwaje? Nawaunga yeye mkono, shida iko wapi?
Kweli mpira ushafikia huko ule ubaya ubwela, watu msana kuinject hivyo ubaya ubwela.
Tumeshafikia? Mimi sijui.
Ya kupelekea watu sanda.
Mimi sijui, acha tuone. Acha tuone. Ila wazee waheshimiwe. Na sisi tunawaheshimu sana wazee.
Wazee waheshimiwe.
Na sisi tunawaheshimu sana.
Kwa maana gani? Kwa maana gani?
Wasikilizwe wewe, wazee ndo kioo cha jamii.
Kuna watu wanasema hata kuna wajinga pia wamezeeka.
Au sio? Sasa wale wote wasomi wale uliowaona pale. Na ndio maana hawakubali upumbavu kama ule ambao unaendelea kwenye ligi yetu.
Lakini wanasema mbona refa alikuwa anakubeba?
Kunibeba wapi? Mgongoni au?
Umefunga Azam magoli ya offside.
Au sio?
Umepewa penalty na Dodoma Jiji.
Sawa. Acha tuone vina mwisho hivi kaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Kigoma, hujasafiri au unaenda na ndege?
Bwana, sijasafiri na unaniona niko hapa. Sina hela bwana. Sina hela.
Sina hela.
Kwa kuchangia.
Hapana. Sina hela, ndio maana nimebaki zangu nyumbani. Vitu vingine sio vya kuforce.
Wewe unaambia nini wana Kigoma? Timu ndio inakuja kwao.
Wapo mashabiki kama kina Kisugu ameenda, kina Basi Milioni, wapo kule kina Baby Mary, mashabiki mbalimbali wa Dar. Naomba kwa Mungu afike salama, wamejitoa kusapoti timu. Kwa hiyo wana Kigoma wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu kama ambavyo watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Yeah.
Sawa, shukrani wana.
Asante sana.